Tayib, anatueleza hivyo Mwenyezi Mungu, wa fikum rasulullah inkarun wa istibadun, ay kaifa yatatarraku ilaikumul kufru, vipi utapenya kwenu nyinyi ukafiri, walhal, ili hali anna ayati llahi, aya za Mungu, la tazalu, hazijaacha, tatanazalu alaikum, zinashuka juu lenu, wal haya, hali ya kuwa wahyi lam yanqati, bado haujakatika, wa rasulullahi, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hayyun baina adhhurikum, yuko hai mnaishi naye, vipi mtapotezwa? Maelezo haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala, Tayib, katika suratu Al-Anfal subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, walladhina kafaru, wale waliokufuru, kwa maana Mayahudi, Manaswara, washirikina, baadhuhum, baadhi yao, auliyau baadhi, ni marafiki kwa wenzi wao. Usiangaishwe na majina. Sisi sijui jua la mchana, sisi sijui jua la asubuhi, sisi sijui jua la usiku, sisi sijui mlima wa moto. Umefahamu? Usiangaishwe na majina. Makafiri wote ni kitu kimoja, makafiri wote ni kitu kimoja. Ndio anavyotusimulia Allah, hatuyazui. Anatuambia walladhina kafaru ba'dhuhum awliyau ba'dhin, baadhi yao ni wao kwa wao kitu kimoja. Anatuambia Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia tuwaangalie kwa jicho la hadhari, tusiwapende makafiri, tusiwatii makafiri. Illa tafalu, kama hamkutekeleza amri hii ya kutokuwatii makafiri, ya kutokuwapa thamani makafiri, kama hamkutekeleza amri hii, mkawaweka mbali, mkawatenga makafiri, mkawa hamna habari nao makafiri, ikiwa hamkulitekeleza hilo, Allah anasema takun fitnatun fil ardi, hapa duniani patakuja kuwa fitna kubwa ikiwa makafiri ndio watakuwa na nafasi, wa fasadun kabirun, patakuwa na fisadi kubwa kama makafiri ndio watakaoikamata dunia. Wanaweza kulitengeneza jambo lolote kwa ajili ya maslahi ya wachache kati yao. Allah anatuambia hivyo. Anatuambia illa tafalu, kama hamkufanya hilo, tafaluhu, kama hamkulifanya hilo. Lipi hilo alilotutaka Mwenyezi Mungu tusiwatii makafiri? Kama hamkulitekeleza hilo, takum fitnatun fil ardi, hapa katika dunia patakuwa na fitna kubwa, kwa sababu Uislamu ndio unaobeba amani ya dunia. Asikwambie mtu hapo unaposikia pana amani, pana amani, kwa sababu pana Waislamu. Pana Waislamu ndio pana amani. Waweza ukasema mboni nchi za Kiislamu zimevurugika? Naam, wale Waislamu walikwenda wakawakumbatia wasiokuwa Waislamu, wakawaamini. Mnamwacha Gaddafi atawale katika Libya kama nchi ya babake, wakati nchi ilikuwa ya salama, ilikuwa ya amani, imepiga hatua kubwa, inaweza kukopesha hata nchi zake. Libya kinchi kidogodogo, lakini baadhi ya Waislamu waliokuwa madhaifu wakenda wakati wa vijiti vya masikio na wazungu. Subhanallah, leo Libya iko wapi? Kwa hivyo Libya imekosa amani baada ya kuondoka Uislamu. Nchi zote, Iraki hivyo hivyo, Syria hivyo hivyo, na nyingine nyingi ziko hivyo hivyo, lakini dunia inakuwa katika salama kwa sababu ya kuwapo Uislamu. Kama hakuna Uislamu, mwenye nguvu ndio mwenye haki. Sawa? Fahamu hivyo. Na ndio maana makafiri Uislamu wanauchukia kwa sababu unawabana. Sababu ya kuuchukia Uislamu unawabana.
Kwa hivyo illa tafaaluhu, al-Anfal, illa tafaaluhu, kama hamkufanya nilivyowaelekeza, Allah anatuambia takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, na uharibifu mkubwa sana. Katika Al-Baqara anatuambia ndiyo, wadda kathirun min ahli alkitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Tayib, Subhanahu wa ta'ala anatuambia waman ya'tasimu billahi, waman ya'tasimu billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mtu yoyote atakayeshikamana na dini ya Allah, kushikamana na dini ya Allah mwenzangu katika imani, sio mara umekufuru, mara umezini, mara umelewa, mara umefanya lile. Hapana, shikamana na dini ya Allah. Ikitokea bahati mbaya ya kuteleza, iwe kama mwanadamu, haraka rudi kwa Allah utubie. Hakuna aliye mkamilifu, lakini usikusudie kumwasi Allah. Huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi. Akiamua pale unapoasi kumwasi Allah, ayafunike macho yako usione tena, unaonaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, mikono yako isinyanyuke tena, ipooze, unasemaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, miguu yako ipooze, unasemaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, umekutana na mwanamke, alafu Mungu akaamrisha viumbe wawili wale waliokutana baina ya siri ya mwanamme na siri ya mwanamke visigandukane, unasemaje? Muogope Allah, muogope Allah. Ana uwezo wa kuchukua hatua ya kila namna anayoitaka. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeiweza adhabu ya Allah jalla waala. Tayib, waman ya'tasimu billah, atakayeshikamana na dini ya Allah faqad hudiya, huyo mtu asiwe na shaka, ameongozwa, ameongolewa, ameelekezwa ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia ya sawasawa, njia iliyonyoka, njia ambayo Allah ametutaka tumuombe katika kila swala, katika Suratul Fatiha tumuombe ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim minas siddiqina, ndio Alafu washuhadai, alafu wasalihina, sijui aya kama hivyo wa hasuna ulaika rafiqa. Mungu anatuelekeza sasa, anatuambia mwenye kuikamata dini ya Allah asiwe na wasiwasi na shaka. Faqad hudiya, huyo mtu ameongozwa ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Aiman yatamassaku bidinihi alhaqi alladhi bayanahu, ameiweka wazi Allah biayatihi, kwa aya zake mbalimbali, ala lisani rasulihi, kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad. Faqad ihtada, huyo mtu ameongoka ila aqwami tariqa, katika njia ya sawasawa. Wa hiya tariqu, nayo ni njia almuwasilatu, inayomfikisha mwenye kuifuata ila jannati naim, inamfikisha katika pepo zenye neema. Hakuna njia nyingine itakayomfikisha mtu peponi kama si Uislamu. Mtu yoyote aliye nje ya Uislamu hatoipata pepo, hata kama zitapigwa kwaya, hata kama itaimbwa mwimbo kalale sana peponi, nenda upokewe kwa mikono ya huruma, imba utakavyoimba. Walakin man mata kharija alislam, atakayekufa nje ya Uislamu, fannaru mathwahu, moto ndiyo makazi yake. Sawa. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma Lam yatubu, Allah anasemaje? Falahum adhabu jahannama walahum adhabu lhariqi. Moto tu, moto wa Islam. Ukiwa nje ya Uislamu hakuna kupata radhi za Mungu na pepo yake, hakuna. Ndio maana Mungu akatusisitiza wala tamutunna illa wa antum Tayib, tumalizie ila siratin mustaqim. Aya zinatueleza hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi mlioamini, agizo lingine, mcheni Allah inavyostahiki kupewa heshima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqa tuqatihi, japo amri hii ni nzito sana, maswahaba wenyewe walitetema ile haqqa tuqatihi, anavyostahiki Allah ni ugumu sana kuweza kufikia. Mwenyezi Mungu akaileta aya, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu mwisho wa uwezo wenu, fanya juhudi namna unavyoweza katika kutekeleza amri za Mola wako, yakimbie ya haramu mwisho wa uwezo wako. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ay ittaqullaha taqwa haqqa, ay haqqa taqwahu, kwa ukweli inavyopasa kutuiwa Allah. Ibn Mas'udi anatuambia haqqa tuqatihi maana yake huwa an yutaa fala yusa, atuiwe Allah asiasiwe, wa an yudhkara fala yunsa, adhukuriwe asisahauliwe, wa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe asikufuriwe. Hiyo ndiyo maana ya haqqa tuqati kwa tafsiri ya Ibn Mas'udi. Wal muradu bil aya haqqa tuqatihi ay kama yahiqu an yutaqa, kama yahiqu an yutaqa, kama inavyostahiki yeye Allah kuchewa. Wadhalika, na hii haqqa tuqatihi bijitinabi jamii maasihi, Muislamu lazima ajiepushe na maasi ya Allah yote, asikusudie kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, asikusudie, asifikirie kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna, Allah anatoa agizo Waislamu, msije mkafa, msije mkafa. Kama ingelikuwa tunazungumza sisi wanadamu, ungesema usikubali, usikubali kufa ila ukubali kufa wa anta muslimu, hali ya kuwa wewe ni nani? Muislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa kweli uwezo wa kusema mimi nataka nife Muislamu, uwezo huo sisi hatuna. Lakini maana yake nini? Ai tamassaku bil islam, maana ya aya, nyinyi mnatakiwa mshikamane na Uislamu. Ukienda kazini shikamana na Uislamu, ukiwa polisi kuwa na Uislamu, ukiwa mwanajeshi kuwa na Uislamu, ukiwa usalama kuwa na Uislamu, ukiwa waziri kuwa na Uislamu, ukiwa katibu mkuu kuwa na Uislamu, ukiwa diwani kuwa na Uislamu, ukiwa sheha ishi na Uislamu. Ndio maana ya tamasaku, kwa sababu umauti wakati wowote unaweza ukakufika. Sasa ukiwa Muislamu mahala popote ulipo, maana yake utakufika umauti hali ya kuwa wewe ni nani? Ni Muislamu. Usiwe sawa na wale wanaosema hapa niko kazini, habari za Uislamu usiniletee. Maana yake wewe hapo unakuwa uko nje ya Uislamu, si ndio eh? Kama unavyoitengeneza ofisi yako ikawa nzuri, umeweka mazulia, huingii na viatu vyako vya moka unaweka kule. Kuna baadhi ya Waislamu ndio hivyo hivyo, wakiingia ofisini Uislamu wanauacha pale. Umefahamu eh? Huko tena akiingia sekretari huko hata kushikwa matiti ni halali. Umetia rangi ya mkono leo. Mzee anajifaidi huko, ananawa yeye kwanza. Na kwa kuwa akashikwa na bosi, ai bosi we, ndo anajiacha bosi naye. Pumbavu.
Tayib, ndiyo maana tamassaku bil islam wa adhu alaihi bin nawajid. Uislamu utafuneni kwa magego, utafuneni Uislamu kwa magego, usije ukawapuruchuka mahala popote pale. Tayib, wa adhu alaihi bin nawajid hata yudrikukumul mautu, mpaka uwawahi na kuwadiriki umauti. Wa antum ala tilka alhal, na nyinyi mkiwa katika hali hiyo ya Uislamu. Fatamutuna ala alislam, hapo ndio mtaweza kufa katika Uislamu. Walmaqsudu alamru biliqamati ala alislam. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Agizo jingine wanaloagizwa waumini hapa, wanatakiwa washikamane na dini ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wote. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, msifarikiane katika masala ya msingi ya dini, msifarikiane. Tofauti ya kuja katika masala ya ufahamu katika furui, hilo haliepukiki. Ndio maana zikawepo madhhab, na zile madhhab zimetokana na ufahamu tofauti tofauti wa maswahaba. Maswahaba, huyu hadithi kaifahamu hivi, huyu kaifahamu hivi, ndio ukapatikana tofauti katika ufahamu wa furui. Lakini katika misingi ya asli ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuambia wala tafarraqu, msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, aitamassaku bidinillahi wa kitabihi, na kitabu chake Allah, jami'an wala tatafarraku, msifarikiane anhu, kuhusiana na masala ya dini. Wala takhtalifu, msikhtalifiane fi dini, kama ikhtalafa man qablakum, kama walivyotofautiana waliotangulia kabla yenu, minal yahudi wan nasara. Nyinyi Waislamu msiwe hivyo. Katika masala ya msingi, nguzo za Uislamu, shahada, haki ya Mtume, Qur'ani na kadhalika, hivi ni vya msingi, msitofautiane. Tumefahamiana? Lakini mafunzo yaliyokuja tashahudi, huyu kapokea riwaya hii, huyu kapokea riwaya hii, huyu kapokea riwaya hii. Tashahudi tu ina riwaya tatu na zote hadithi sahihi. Kwa hivyo huyu akiishika hii, huyu akiishika hii, huyu akiishika hii, ikhtilafu kama hizi hazina matatizo. Shafahamu? Ikhtilafu, mmoja kashika kifua, mikono yake kaweka juu ya shingo huko, mwingine kashika kifuani, mwingine kaweka katika tumbo, mwingine kaachia kabisa. Ikhtilafu kama hizi zisitupeleke tukatukanana na tukakufurishana. Hizi ni ikhtilafu katika furui, hizi hazina tatizo. Sawa Waislamu, eh? Tai, wala tafarraku. Mungu anatuagiza tusifarikiane. Wadhkuru ni'matallah, ikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alaikum, alizowaneemesha juu lenu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, wanakusudiwa Ausi na Khazraj, Pale mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akazizoesha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, hatimaye mkawa kutokana na neema za Mwenyezi Mungu mkawa ndugu, mnapendana, mnateteana, sawa eh? Mnashirikiana, mnasaidiana. Hayo ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, anatuambia. Tayib, tunasoma katika sura gani? Suratul Anfali. Subhanahu wa taala anasema katika Suratul Anfal, wa in yuridu, ikiwa watataka Mayahudi au Manaswara, an yakhdauka, kukufanyia khadaa wewe Mtume, kuwafanyieni khadaa nyinyi Waislamu, fa inna hasbuka Allah, Usiwe na wasiwasi, wewe anakutosha Allah. Mtegemee Allah katika ofisi yako, mwakilishe Allah. Ukiondoka mkabidhi Allah. Mwenyezi Mungu, mimi ninaondoka, ofisi yangu asije kufanya mtu upumbavu wake, eh? Soma tu inna anzalnahu katika pembe ya ile ofisi yako ndani mule, wakati unaondoka, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu hapa, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, nakukabidhi ofisi yangu, mimi nakwenda zangu. Shafahamu? Hasbukallah, anakutosha Mwenyezi Mungu, kwa maana akutoshe Allah. Usende ukatafuta mihirizi huko ukadhani ndio ulinzi, anakutosha Allah. Ushafahamu eh? Wakakuletea watu vibwengo bila we mwenyewe kujua, ukaambiwa nenda ukalipande chupa nyumbani mwako limejaa damu, alafu unaambiwa ulifukize kila wiki. Baada ya miezi mitatu lishageuka kibwengo, linafyonza watoto wako. Watoto wako wanakuja kugundua baadaye, mzee mwanga, kumbe wala hukukusudia kuroga, ulikwenda kutafuta mwenyewe ulinzi eh? Nikomae nyumba yangu iwe salama. Basi Mungu anamwambia mtume wake hasbukallah, anakwambia na wewe hasbukallah. Mungu anakutosha, mtegemee yeye. Sawa. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, ni yeye ambaye amekusapoti kwa kupa ushindi katika sehemu mbalimbali, wa bilmuminina, na kuwa pamoja na wategemee waumini wenzako, hao ndio wenzio. Tuko pamoja. Napopataka wa allafa baina kulubihim, Mwenyezi Mungu ndio aliyezizoesha baina ya nyoyo za waumini. Anamwambia mtume wake, lau anfakta, lau ungelitoa, ma fil ardhi jamia, vote vilivomo katika ardhi, kuwapa hawa na hawa ili wazoeane wawe kitu kimoja. Ma allafta baina kulubihim, usingeweza kuwafanya wawe kitu kimoja. Walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwachanganya Ausi na Khazraj. Na hapa kwetu kuna Ausi na Khazraj. Ni Uislamu ndio unaowafanya angalau waozeshane, angalau wanunuliane. Lau si kama hivyo, dunia ilishakusudia kuwagawa. Mmefahamu sijui? Dini ndiyo inayoweza kuwakusanya watu pamoja, hakuna kitu kingine chochote. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, lau alafta kama lau anfakta, lau ungelitoa, ma fil ardhi jamia, mali zote zilizomo katika dunia, alafu ukasema huyu na huyu wamegombana, chukueni mali hizi muwe kitu kimoja. Wangelipokea mali, lakini ndani ya nyoyo zao wako vile vile. Lakini dini ilipokuja iliwasahaulisha yote yaliyopita, walipoambiwa innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Umezaliwa Pemba, ndugu yako aliozaliwa Makunduchi, aliyozaliwa Makunduchi ndugu yake aliozaliwa Matemwe, aliyozaliwa Matemwe ndugu yake aliozaliwa huku wapi namba 7, aliyozaliwa namba 7 ndugu yake aliozaliwa wilaya ya Kati. Hapana kugawiwa na dunia. Innamal mu'minuna ikhwa. Lakini dunia leo imetufikisha kafiri, unamuona ndugu yako kwa sababu mnachezea wote Simba, si ndio bwana? Simba yetu bwana, huyu mwanachama hai Simba bwana, ukimwacha Mo yeye ndio kadi namba 2. Nini Mo? Nini Simba? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum, ondoeni madudu yenu katika udugu wenu uweze kuendelea. Sawa eh? Kwa hivyo Uislamu ndio wenye uwezo na pawa ya kuwafanya watu wawe mahala gani? Wawe pamoja eh? Hakuna imani nyingine yoyote au mtaji mwingine wowote. Mimi nakutangazia hivyo kwa maneno ya Allah, hakuna anayeweza kutufanya tuwe kitu kimoja kama hivi tulivyo. Mie kwetu Rufiji chogo ladhi, umefahamu? Nyie kwenu hapa Unguja, alhamdulillah tuko pamoja hapa, si kitu kingine isipokuwa ni nini? Uislamu.
Tuko pamoja eh? Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam anfakta lau anfakta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun, kwa sababu Mungu uwezo anao. Mfahamu? Mungu uwezo anao. Kwa hivyo Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum in kuntum a'daa, idh kuntum a'daa, mulikuwa maadui hivyo Ausi na Khazraji, fa'alafa baina qulubikum, akazizoeza nyoyo zenu, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, hatimaye kwa neema za Allah mukawa ndugu. Kuna neema ya Allah Uislamu, lakini neema ya Allah nyingine ni Mtume Muhammad. Ujio wa Mtume Muhammad uliwafanya watu wawe kitu kimoja. Fa asbahatum bi ni'matihi. Safahamu Mtume Muhammad ni neema kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, Mungu amewaneemesha waumini kwa kuwapelekea mtume. Kwa hivyo ni Mtume Muhammad ni neema. Mtaani watu wakigombana wamkumbuke Nabii Muhammad kuwa ni neema. Sawa, amekuja kuwaunganisha watu, kuondoa mifundo. Allahu akbar. Ya akramal khalqi, ewe mtukufu na mbora wa viumbe, nani nimkimbilie wakati wa matatizo makubwa siwaka? Sina mwingine wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Sheikh Muhammad Al-Busir anatuambia Mtume Muhammad ndiyo kimbilio letu la kumwambia Mwenyezi Mungu, yani Mtume tuombee kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio akatuambia katika sura nyingine, kama watu watazidhulumu nafsi zao, thumma jauka, wakakujia wewe ukawatakia msamaha na wao wakataka msamaha kwa Allah, la wajadullaha tawwabar rahima. Huyo ndio Mtume Muhammad, ni neema. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mmekuwa ndugu. Tumalize haraka, muda umekwenda sana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kwa uadui muliokuwa nao mulikuwa pembekezoni mwa shimo la Jahannam. Lau mngelikufa katika hali ile, maana yake nyinyi ni motoni. Anawaambia Ausi na Khazraji. Maneno haya tunayapeleka kwa Ausi na Khazraji ni kwa sababu nuzuli al-aya, lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Hata sisi kama tutatengana kwa sababu ya timu zetu za mipira, kwa sababu ya dunia yetu, hatuendeani mazikoni, hatuozeshani, hatuuziani maduka, hatusemeshani, hatutambuani mitaani kwa sababu ya dunia, Mungu anatuambia wakati huo tutakuwa pembekezoni mwa nini? Mwa shimo la Jahannam. Ili tusiwe katika shimo la Jahannam, tuikumbuke neema ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu au neema ya Mwenyezi Mungu ya kuja kwa Mtume Muhammad. Sawa? Kwa neema hiyo Allah anatuambia fa anqadhakum minha, akawaokoa Mwenyezi Mungu na adhabu ya moto. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, hivi hivi ndivyo atakavyoendelea Allah kuwawekea wazi na kuwabainishia dalili zake, hoja zake, mafunzo yake, la'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa Mungu anataka muongoke. Madhumuni makubwa Mungu anataka, nataka munijibu na nyie tumalizie pamoja. La'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa Mungu anataka nini? Tuongoke. Haya ndiyo anayoyakusudia Allah tabaraka wa taala, na mashaitani wanataka kinyume na hivyo, hawataki kuona tunaongoka. Kwa hivyo tufuate aya za Allah, tufuate sunna za Mtume, tufuate Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiisifu Qur'ani ambayo ametuachia wakati anaondoka, anasema al-Qur'anu hablullahi al-matin, Qur'ani hii ni kamba ya Mwenyezi Mungu madhubuti.
La tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake Qur'ani hazimalizi, eh? Ni kwamba wanaoisoma Qur'ani ndio wana mapungufu, lakini Qur'ani ina ajaib, ina ajaib Qur'ani. Nyumbani kwako wanakuja komba uwajui hata waliko. Kama kweli ni muumini wa kweli, ukaisoma Qur'ani angalau surati al-Baqara ukamwagia maji juu ya paa lako, wallahi hajikomba wala kibwengo, akakaa kule juu. Lakini unaweza ukaisoma hata mara 1000, kwa sababu wewe unayoisoma ni lile jitu lililopewa silaha lakini joga. Umefahamu? Mtu anaweza akapewa AK47, mnaiita sio ile inayovaliwa na kanda ile, shafahamu? Lakini akiwa mtu wenyewe joga, utakuja kumnyang'anya hapo hapo alipo, anacheza cheza tu, hawezi hata kufatua. Umefahamu bwana? Na unamtishia kabisa, ukijaribu kufatua hiyo unasogea, unakwenda kumnyang'anya, kwa sababu bunduki anayo jitu gani? Jitu joga. Kwa hivyo Qur'ani ni silaha madhubuti yenye nguvu, tunaweza kupiga popote pale, hata jabali tunaweza tukalipiga likamunyuka likabomoka, tunaweza tukaangusha ghorofa, tunaweza tukaangusha jini akaanguka na akaungua, wallahi. Lakini Qur'ani hivi sasa iko kwa majitu majoga, kwa maana hawaiamini Qur'ani yenyewe. Ndio unamsomea kibwengo aondoke yeye, alafu anakuuliza ushamaliza? Hujawahi kupata mtihani wewe? Kibwengo unamsomea kabisa, alafu akuuliza ushamaliza? Kibwengo aulize mbele ya mtu anayesoma Qur'an. Tulisoma kule katika Al-Kabair, bwana mmoja alikwenda katika mji mmoja kule Syria, au kama nimesahau Allahu aalam, lakini alikwenda katika ile nyumba akafikia pale, watu wakamwambia, wewe nyumba hiyo kesho hutoki ukiwa hai, utakufa tu. Kaambia mimi ndio nyumba hii ninayoitaka. Tatizo nini? Kuna jini mbaya sana humo. Sasa hiyo ndio ninayoitaka mimi. Naam, bwana mkubwa alipolala kule kufika time, bwana mkubwa kaja, haonekani nyayo wala haonekani kichwa, anamuona sehemu ya katikati tu. Basi bwana mkubwa alichukua Ayatul Kursi tu, alipofika wala yauduhu hifdhuhuma, aliganda hapo hapo, wala yauduhu hifdhuhuma, aliganda hapo hapo. Basi baadaye kapotea yule mtu. Ilipofika asubuhi, yule bwana kaamka, anakuta limekusanyika jivu, kashaungua yule jini. Ayatul Kursi aya moja, na kafika wala yauduhu hifdhuhuma. Maneno ya Allah yalivyo mazito, lakini maskini AK47 iko katika mikono ya majitu majoga. Umefahamu? Sie tunamalizia hapo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa, Mungu anataka tuongoke. Ya Rabbi, tunakuomba ututhibitishe katika uongofu. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe tulikoteleza. Ya Rabbi, tunataka tufe kama ulivyotuagiza, wa antum muslimun. Ya Rabbi, kubwa tunalokuomba radhi zako tukaingie peponi. Tunaomba na wazazi wetu, tunaomba na ahali zetu, tunaomba na watoto wetu, ya arhamar rahimin, na ndugu zetu Waislamu kwa ujumla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.